Kuna kauli moja maarufu sana katika mahusiano, mara nyingi sana huwa inapendwa kutumiwa sana. Mfano kuna hii kauli ambayo watu waga wanasema bwana, wanandoa wakigombana, nyie wengine bwana shikeni jembe, si mkalime, si wawili wakigombana, si na hivi na hivi na hivi. Kuna kauli nyingi sana ambazo zinaonyesha namna gani watu wawili wakigombana, hutaki kabisa kuingiza ama kuhusisha jambo lolote kati ya neno katika mahusiano, nazungumzia mapenzi. Sasa majuzi kati hapa tulishuhudia ama tuliona ugomvi kati ya mtangazaji kutoka katika kituo cha Wasafi kwa maana ya Juma Lokole pamoja na aliyekuwa mke wake na mdogo wake naweza kusema pia ambaye pia ni mtangazaji katika kituo cha Wasafi ambaye ni Ricardo Momo na mke wake Malaika Qute. Maneno yakawa ni mengi sana, wakajibishana sana katika mitandao na vitu vingine vingi hivyo, lakini mwisho wa siku bwana, good news ni kwamba leo kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Diamondplatnumz ameshare na sisi leo kitu kizuri sana kupitia mtandao huo, na ameshare video clip hivi akiwaonesha wawili hao kwa maana ya Ricardo Momo pamoja na Malaika Qute wakiwa sehemu fulani hivi wanaenjoy, wametulia, wamechill kabisa, na vinywaji vingine vile vitatu vinatumika pale na stori za kucheka zikawa ni nyingi sana. Na katika rekodi, katika video clip hii hapo Ricardo Momo anaonekana kama kumzuia Diamond, yo bro, usirekodi bwana hii kitu bwana, mbona sijataka iwe rasmi kwa kama unavyoishi wewe au vipi? Na Diamond pia akasindikiza kwa kuandika kwamba anajificha eti ndugu yetu karudi na anaona haya kuweka hadharani, akaweka emoji fulani hivi ya kucheka. Of course ni kitu kizuri sana ambacho of course mwenyewe nimekiona, kwa sababu tunapenda siku zote binadamu yote wanapenda kuishi katika maisha mazuri, kutokugombana, kutokuhitilafiana. Of course ndo dream ya kila mtu, maisha ambayo anawish kuyaishi. Tunafahamu magomvi wakati mwingine yanakuaga yanapoteza hata ile kufocus katika kazi. Tunafahamu Ricardo Momo ni mchambuzi pia, ni manager wa wasanii pia. Malaika Qute naye tunafahamu ni mtu ambaye yupo na biashara zake zingine. Kwa hiyo unapoona watu wawili wanarudiana na vitu vingine kama hizo, inakuwa ni kitu kizuri sana. Unaweza ukashare pia ukatoa maoni yako katika sehemu ya comment hapo, tunatumia kama Bongo Plus TV, ukaniambia una lipi la kuzungumza katika hili hapa. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, I'm out.